Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom shalom, ndugu mtazamaji. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema na kibali ambacho ametupa siku ya leo kuweza kukutana tena kwa njia hii ya mitandao, kwa video hii. Ni siku nzuri tena na ni neema kubwa sana ambayo Mungu anaendelea kutujalia katika kipindi na majira haya ambayo tunaendelea kupitia dunia nzima. Lakini Mungu bado ni mwema kwetu sababu anatupa muda wa kuweza kusikiliza neno lake na kutafakari. Na siku ya leo ninamshukuru Mungu sana, nina heshima kabisa mbele za Mungu kwa kuweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mzee wangu, atajitambulisha kwa majina yake, lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana, kwa viwango vya kimataifa. Ni mwinjilisi wa hapa Tanzania na nje ya nchi, mahali popote duniani. Na Mungu amemleta tena siku ya leo mahali hapa ili aweze kusema kitu kutoka kwa Mungu, aweze kusema na wewe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, karibu sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa kukubali mwaliko wangu, na kweli ninaamini ya kwamba utabariki watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante sana, ninashukuru kutoka hapa Bienve Ministries Online. Ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa neema aliyonipa kuweza kufika hapa. Ni kushukuru mbeba maono Bienve Wanzire kwa namna ambavyo umeona ni vyema kuweza kuifikia dunia nzima, kila mtu chumbani kwake, kupitia WhatsApp online, kupitia YouTube, kupitia mitandao ya kijamii. Na kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Joseph MLITAS, kama jinsi alivyotambulisha mbeba maono wa Bienve Ministries Online, na ninamtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali nikihubiri Injili na kufundisha neno la Kristo. Kwa sasa ninatamani kuleta neno la Mungu ambalo litakwenda kufikia hapo mahali ulipo. Unaweza ukakamata kalamu yako ukafuatilia, ukaweka pointi ili uweze kupata kile ambacho Roho wa uzima amekusudia kwa ajili yako.
Yes.
Neno la Mungu ambalo nitaleta likufikie kwako kwa njia hii ya online ni kutoka lenye kichwa kinachosema kuyatii maagizo na sheria za Mungu ni dawa iponyayo.
Kuyatii maagizo na sheria za Mungu ni dawa iponyayo.
Na sheria za Mungu ni dawa, ndio.
Amen.
Na ndilo neno ambalo tutatembea nalo siku ya leo kwa msaada wa Mungu, na tutaongozwa na maneno ya Mungu kutoka vitabu viwili tofauti. Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 45, ule mistari michache tu miwili. Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 ule mstari wa 21 hadi ule wa 22, ili tupate mahali pa kuweza kusimamia kwa ajili ya ujumbe huu kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa amekuongoza na tukufikie hapo nyumbani kwako online.
Yes.
Nisome kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 21 na wa 22, anasema: hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amen.
Hili neno linazungumza na dunia nzima. Anazungumza na wewe mtoto, na wewe baba, na wewe mama, na wewe kaka. Lakini kabla sijaleta tafakari, nafikiri sasa turudi nisome tena mistari miwili tu kutoka kitabu kile cha Joshua. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 7, nitasoma mstari mmoja ule wa kwanza, na then nitasoma ule wa 11, then nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Usisahau kuyatii maagizo na sheria ya Mungu ni dawa iponyayo.
Yes.
Yoshua 7 ule mstari wa kwanza anasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka Juu ya wana wa Israeli. Mstari wa 11, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamevunja agano langu nililowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaleta huu ujumbe, nimshukuru Mungu kwa dakika kidogo, alafu theni tuweze kuendelea.
Yes.
Roho Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa upendo wako mkuu. Ninakusihi sasa, ruhusu nguvu za Roho wako Mtakatifu zikamfikie msikilizaji mahali popote na mtazamaji anapotutazama kupitia Bienve Online, ambapo tunamfikia hapo nyumbani kwake kwa ujumbe huu wa neno la Bwana, na ukalifanye neno hili kuwa jepesi na ukampe kila mmoja kulipokea kwa moyo wa uelekevu, kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Ujumbe ambao nimeuleta asubuhi ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni kwamba ninazungumza habari ya kuyatii maagizo na sheria ya Mungu. Ninachojua ni kitu kimoja. Siwezi kuleta ujumbe package yote kwa wakati mmoja, lakini angalau tuanze na kwa neema ya Mungu kipindi kingine tutazungumza eneo jingine, lakini leo niweke msingi wa kuleta ujumbe jumlati. Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu ni Mungu katika utatu. Yeye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tangu uumbaji mpaka leo anaiongoza dunia kwa kuziweka sheria zake na maagizo yake. Na maandiko ambayo nimeyasoma yanatuthibitishia kabisa ya kwamba ilifika mahali wana wa Israeli walivunja maagizo ya Mungu kwenye kile kitabu cha Yoshua kama jinsi nilivyokusomea. Yoshua, kipindi cha Yoshua sio kipindi cha kwanza wanadamu kuvunja maagizo, lakini ninakumbuka Adam na Hawa walipoumbwa na Mungu wakiwa watu wawili tu, Mungu aliwaweka kwenye bustani nzuri ya Eden, akawaambia nimewaagiza muilime na kuitunza, na akawapa maelekezo, akaweka sheria zake. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msiguse, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msije mkaugusa. Kuleni matunda mengine yote, lakini matunda ya mti ulio katikati msije mkagusa, maana siku mtakapokula mtakufa hakika. Mwanadamu kwa ugumu na uzito wa moyo wake akadanganyika, wakati Ibilisi alikuwa tayari amekwisha kuasi, ameiacha sheria ya Mungu. Ibilisi mlaaniwa, joka yule wa zamani, alikuwa ni malaika wa sifa. Wakati huo alikuwa malaika anayehudumu patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, lakini akatamani na yeye kuvunja yale maagizo. Alipoyavunja maagizo akatupwa hata nchi. Hayo nitayasema huko mbele. Wacha niseme kwanza kwenye hili eneo la kuvunja maagizo kwa mwanadamu. Adam na Hawa, kilichotokea badala ya kutii maagizo na sheria za Mungu, kilichotokea, alifika mahali akamsikiliza shetani, akamwambia, je, hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba matunda ya miti yote msije mkayala? Ibilisi alijua kabisa ya kwamba mwanadamu hatajibu sawasawa, kwa sababu kwa kufanya hivyo adui alikuwa anatafuta mlango wa kuingia. Ni kama vile Yesu anavyosema katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba tazama, nasimama mlangoni ninabisha, mtu akiufungua mlango nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye. Kumbe Yesu anasubiri tufungue mlango ili aweze kuingia, na shetani kadhalika huwa anasubiri tufungue mlango. Tunafunguaje mlango ili shetani aingie? Kwa kuyavunja maagizo na sheria za Mungu. Adam na Hawa wakayavunja maagizo, wakala yale matunda, na maandiko yanasema wazi kifo kikatokea kama jinsi Mungu alivyokuwa amesema. Dunia ya sasa inapita kwenye mapito magumu. Hakuna taarifa nyingine inayosumbua dunia. Ninafikiri tangu miaka ya 30 na kitu kule halijawahi kutokea pigo la ajabu kama hili. Lakini nini kimetokea? Mwanadamu amevunja maagizo na sheria za Mungu. Kwa kuvunja maagizo na sheria za Mungu, dunia imeingia kwenye pigo lisilokuwa la kawaida ambalo limetesa. Nisikilize mtu wa Mungu kutoka hapo ulipo kupitia Bienve Online. Maagizo ya Mungu yanapovunjwa, hasira ya Mungu huwa inawaka. Ndiyo maana nyakati tulizo nazo, hebu tazama, wanadamu wamefika mahali hawataki kuishi kama agizo la Mungu lilivyo. Mwanadamu aliambiwa mwanamke atamuoa mwanamume na mwanamume ataolewa na mwanamke, mke na mume wataoana wote kwa ndoa iliyo halali.
Mwanaume atamuoa mwanamke.
Mwanamume atamuoa mwanamke na mwanamke ataolewa na mwanamume.
Yes. Na mwanaume.
Leo hii sheria imevunjwa, watu wamefika hatua ya kuoa wanyama.
ya kuolewa na wanyama. Tunazo shuhuda za watu wengi walioko nchi mbalimbali. Unashangaa mtu anakuambia alienda kumtembelea mgeni, alienda kumtembelea mwenyeji wake, akakuta anatambulishwa mbwa amekaa kwenye kochi, mbwa anamwambia this is my husband. Is it true kwamba watu wamefika mahali wamekosa mume wa kuoa mpaka waolewe na wanyama? Si hicho tu, yameingia mpaka makanisani, imevunjwa maagizo, wanamume kwa mwanaume anafunga ndoa kwenye kanisa lenye msalaba.
Yes.
Mungu anatazama, ni maagizo yamevunjwa, ni maagizo ya Mungu, ni sheria ya Mungu imevunjwa. Lakini watu wanafika mahali wanasema anyway, kwa sababu yanatokea sio kwenye dhehebu langu. Mungu aangalii dhehebu. Madhabahu ya Mungu ni madhabahu ya Mungu aliye mtakatifu sana. Inatakiwa lazima tufike mahali tuogope, turudi kwenye sheria na maagizo ya Mungu aliye hai ili tuyatende tuweze kuponywa. Wana wa Israeli kipindi hiki cha Yoshua, wao waliambiwa wasichukue chochote. Huyu Akani mwana wa Karmi akafika mahali akachukua baadhi ya vitu akavificha, akavunja maagizo ya Mungu. Na yale maagizo yalipovunjika, hasira ya Mungu iliwaka juu yao. Wao walitoka kuipiga nchi ya Yeriko. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuipiga nchi ya Yeriko ambayo ilikuwa ni kubwa sana, mbele yao kulikuwa kuna nchi ndogo tu inaitwa Ai. Wakashangaa, maadui wakawa na nguvu juu yao. Imekuwaje leo adui ugonjwa amekuwa na nguvu juu ya wanadamu? Kuna sheria na maagizo ya Mungu tumeyavunja. Tunachopaswa ni kurejea nyuma na kurudi tena kwenye sheria za Mungu aliye hai. Yeye anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia. Mungu anataka kutuokoa hata sasa, ana uwezo.
Yes. Yes.
Dawa iponyayo ni kurudi kwenye sheria na maagizo ya Mungu, kuanzia aliye mkubwa hata aliye mdogo, tupate kutubu kama watu wa Ninawi walivyotubu. Tutakaposimama katika hatua kama hiyo, tutauona mkono wa Bwana. Ninamshukuru Mungu mno kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli yake ambayo ameisisitiza tangu kipindi cha kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, akisema naomba tuombe kwa ajili ya taifa letu. Watu wa dunia nzima tuunge mkono maombi. Saa hii sio ya ujanja wala sio ya bidii. Kama ni mataifa yaliyoendelea, mataifa makubwa kama Italy, kama mataifa kama Swaziland, mataifa kama Marekani wameshindwa, wanasema sasa hapa tumefika mwisho, hatuna tena ujanja.
Marekani.
Nasema leo tena, mtu wa Mungu, turudi magotini, tutenge muda wa kuomba na kufunga. Mungu wetu atatusikia. Wacha nikuombee kwa dakika chache, mtu wa Mungu, kwa ujumbe huu, kwa utukufu wa jina la Yesu.
Kabla hujaomba mtumishi wa Mungu, nikushukuru sana kwa ajili ya ujumbe mzuri.
Naam.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, nafikiri kwamba umeelewa vizuri kwamba ni kitu chochote kibaya kikitokea katika maisha ya mwanadamu, inatakiwa urudi kwanza, uingie ndani ya moyo wako, ujiulize wapi nimevunja maagizo.
Amena. Amena. Yes.
Na hakika wanadamu dunia nzima tumevunja maagizo ya Mungu na hasira ya Bwana imewaka juu ya uso wa dunia.
Yes.
Kwa hiyo sisi, mimi na wewe mtazamaji, tunapaswa kuenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, kuomba Mungu rehema kwa ajili ya dunia nzima, kwa pigo hili, sio tu kwa ajili ya ugonjwa ambao umetikisa dunia, lakini kwa ajili ya kila mabaya ambayo mwanadamu ametenda.
Mm. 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 Amina.
Tunapaswa kurudi mbele zake na kutubu. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuombe mahali ambapo upo, ingia kabisa, kuwa na hali ya maombi.
Mm.
Inawezekana uko nyumbani, inawezekana uko kazini, inawezekana uko kwenye gari, lakini ingia kabisa, ungana na sisi katika maombi haya ya toba. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ndio, kama jinsi alivyosema mtumishi wa Mungu Bienve Wanzire, ambaye pia tunapata ujumbe huu wa neno la Mungu kutoka Bienve Ministries Online, ya kwamba hatuna ujanja. Hiki ni kipindi cha kurudi magotini na kutii sheria na maagizo ya Mungu, ya kwamba mioyo yetu imwelekee Mungu. Nani ajuaye kwamba Bwana hata gairi mabaya haya? Hatuna namna nyingine, ni kurejea kwenye madhabahu yake tena kwa upya na kumwambia Mungu turehemu. Nani ajuaye ya kwamba hata Tanzania kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho, Mungu amekusudia kwamba tuwe sababu ya kulia kwa ajili ya dunia nzima, na Mungu atatusikia. Kama wana wa Israeli kule Misri waliambiwa pale Gosheni peke yake ndipo walipowekewa mipaka, mainzi ya kufika, hasira ya Bwana haikufika hapo. Nani ajuae tumewekwa kwa saa hii iliyokubalika dunia nzima, na tunyenyekee tena kwa maombi haya ya toba. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema katika jambo lolote ambalo linazuia uwepo wako.
Yes, Lord. Bwana uturehemu.
Ni kweli katika dunia tumekuacha wewe Bwana, tumekutenda kinyume, tumefanya kinyume na shauri lako, tumetenda dhambi kwa kuyaacha maagizo na sheria zako Bwana, na saa hii tunanyenyekea na kuungama na kutubu.
Bwana uturehemu. Yesu uturumie. Yesu uturehemu. Bwana uturumie.
Tunaomba Baba ukagairi mabaya haya yaliyokusudiwa.
Jehova uturehemu.
Tumeona wanadamu wakiuawa, tumeona wanadamu wakifa, hata imefika mahali pa kuzika hapaonekani.
Yes, Lord.
Si kwa sababu Bwana wewe huna huruma, lakini hasira yako inapowaka hakuna kinachoweza kuipoza.
Bwana uturehemu. Bwana uturehemu.
Ni kurejea kwenye sheria yako na maagizo yako. Saa hii Baba tunanyenyekea, tunaungama na kutubu, tunaomba rehema zako, damu yako ya thamani tutakase tena, ituoshe na kutukubali sisi tu wenye dhambi, japo kuwa uovu wetu unatushuhudia.
Bwana utuhurumie. Oh Yesu.
Tenda wewe kwa ajili ya jina lako ambalo kwalo tunaitwa, ili adui zetu wasije wakajitukuza wakasema yuko wapi Mungu wao, mbona hakuwasaidia?
Yesu utuhurumie.
Tusaidie tena Bwana, nasi tuko tayari kuyafanya makusudi na mapenzi yako. Tumekutenda dhambi kwa ndoa za wanadamu ambazo zimefanyika na wanyama, tumetenda kinyume kwa kwenda kinyume na mapenzi yako, hata Bwana hakufikia hatua ya kufanya ushoga, ya kufanya usagaji, hata mauaji ya mauaji ambayo yanatendeka duniani, mauaji ambayo watu wanatoa kafara ndugu zao ili wapate vyeo, ili wapate umaarufu.
Turehemu Bwana. Oh Yahweh uturehemu.
Mungu uliye hai, tunaomba toba na rehema, utusikie kutoka patakatifu pako, ukatende nasi tutakutukuza.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amina.